Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 24 kuanzia mstari wa 44. Neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 23 kuanzia mstari wa 44. Na kwa msaada wa Mungu nitasoma. Hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9. 45. Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Yule akida alipoona yaliyotukia, alitukuza Mungu akisema, hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki. Na makutano yote ya watu waliokuwa wamekutanika kutazama mambo hayo, walipoona yaliyotendeka, wakaenda zao kwao wakijipiga piga vifuani. Na wote waliojuana wakaenda zao kwao, na wote waliojuana naye na wale wanawake walioandamana naye toka Galilaya wakasimama kwa mbali wakitazama mambo hayo. Na hilo ndilo neno la Mungu. Asanteni.